Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Karibu niweze kukupasha ile ambayo yameweza kujiri. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kuweza kuanika kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza ni ya ukora. Unajua Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye ni truthful man, kwa hivyo Wakenya huenda wakaweza kumwamini unlike William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba William Samoei Ruto amekuwa akipita hapa nchini akiwaambia Wakenya, oh, nitawaundia market, oh, nitapea vijana kazi mahali fulani. Akaanzia kampeni eti kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Hilo halikuweza kutimizwa. Na sasa hivi mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameweza kumwanika peupe. Sasa Wakenya wameweza kupata ukweli. Ndilo hilo nataka niweze kuvalia njuga, niweze kukuchezea kanda ambazo zinaonyesha evidence, alafu uweze kuniambia kati ya viongozi wawili ni nani ambaye anazungumza ukweli mtupu. Tafadhali piga subscription, uweze kubonyeza kengele, alafu uweze kulike video na kuomba. Ukipendezwa unaweza ukaishia, Wakenya waweze kujua kati ya hao viongozi wawili ni nani ambaye anazungumza ukweli. Si ni Mkenya anazidi kudanganywa hapa na pale. Karibu mtazamaji wangu, kipindi ambapo na komenti, tuambie ambalo amapo ulipo sasa hivi. Kama ni nchi ya taifa la Kenya tujulishe mkoa wako. Kama ni nchi ya taifa la Kenya, nchi ya taifa la Kenya tujulishe taifa ambalo ulipo. Rigathi Gachagua, truthful man, ameweza kujitokeza na kuweza kuwavunja vijana ambao walikuwa na hopes na serikali ya William Samoei Ruto moyo. Nadhani kwamba kipindi cha kampeni vijana jina lao ndilo ambalo liliweza kutumiwa sana sana. Walikuwa wanaambiwa vijana, si hampangwingwi, si mtachagua hii serikali iweze kuwa yenu ambayo itakuwa inatetea maslahi yenu. Sasa wameweza kuingia kwenye serikali, wamekuwa wakiwadanganya Wakenya toka Januari mpaka sasa hivi ni Oktoba kwamba watawapea kazi, watawapea kazi wapi? Umeweza kuona Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumanne kwenye mahojiano fulani, Jumanne usiku, aliweza kuwafichulia Wakenya kwamba sasa hivi kazi ambazo zimeweza kusalia hapa nchini ni kazi za kilimo. Akaweza kuwaambia kwamba nisije nikawadanganya vijana, hizi kazi ambazo mnaambiwa hapa hivi hakuna kazi ambazo zimeweza kubaki ni kazi za kilimo pekee, na hivyo basi hamna choice, hamna chaguo ila kuweza kuingia shambani muweze mkazalisha chakula, muweze kuingisha kwenye duka. Kama uliweza kusomea ualimu, sasa nenda shambani ukalime utuletee chakula. Kama uliweza kusomea engineering, nenda shambani ukafanya engineering yako shambani, uweze kuwachukulia chakula mitaani, yani kwa city, Nairobi kule. Nataka uweze kusikiliza William Samoei Ruto jinsi kwanza anawadanganya Wakenya, alafu tuweze kuelekea upande wa Rigathi Gachagua tuweze kusikia kuna ujumbe gani. Sikiliza hapo.
Na nchi karibu 12 mahali wanataka Wakenya wafanye kazi, na tumebadilisha sasa. Wakenya hawataenda kufanya sasa ati kazi ya domestic work ile ya tumekuwa tukisumbuana nayo. Sasa we have signed bilateral agreements ambayo ni ya semi-skilled, skilled jobs and professional jobs, kwa sababu tayari tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi outside our country. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, ametueleza anahitaji wafanyikazi 200,000. Alisema mwenyewe akiwa hapa. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 500,000. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye penye anatembea, ukora wake unamwambia piga kampeni ukisema kwamba Ujerumani imeweza kuwapea 300 job opportunities, Saudi Arabia imeweza kuwapea 500 job opportunities zenye ambazo mtakuwa mnafanya nini? Mtakuwa mnafanya online, mnapata kipato chenu at the end of the month ama at the end of the week. Si hilo ndilo amekuwa akitembelea hapa nchini mtazamaji wangu, sio mimi ambaye nimeweza kusema hilo ndilo amekuwa akitembelea hapa nchini.
Sasa hivi mtazamaji wangu, kile ambacho Rigathi Gachagua ameweza kusema, taifa la Kenya halina kazi. Kwa hivyo chukueni ile Hustler Fund ambayo mnapewa 500, mnapewa 1200, muweze mnunue mbolea, muweze mkanunua mbolea, muweze mkanunua vifaa ambavyo vinahitajika ama mbegu ambazo zinahitajika, pembejeo ambazo zinahitajika. Ingia shambani, nenda shambani mkalime ili taifa la Kenya liweze kupata chakula. What about wale vijana ambao wamekuwa wakiimba hapa hivi? Rais William Samoei Ruto amekuwa akiimba, sasa nataka vijana 5000 waweze kuingia kwenye masuala ya kuweza kujenga nini? Nyumba za bei nafuu hizi affordable housing. Amekuwa akiimba kwamba nataka kuweza kuajiri wa Kenya online digital waweze ku-earn. Sasa ndio nashangaa zile kazi zimeweza kwenda wapi, kipindi ambapo Rigathi Gachagua sasa hivi anaambia vijana kwamba kazi ni kuingia shambani. Ni nani ambaye ameweza kuchezwa hapa mtazamaji wangu? Ni nani ambaye ameweza kuchezwa? Tusemezane tu kweli. Wakenya waliweza kukosea kuweza kuchagua William Samoei Ruto, japo tumeweza kugundua kwamba 50% of the Kenyan people hawakuweza kumchagua William Samoei Ruto. Wale wenye waliweza kuchagua William Samoei Ruto waliweza kukosea, kwa sababu leo wakiwa na Rigathi Gachagua wanalisema hili, kesho Rigathi Gachagua akiwa yeye peke yake anasema hili. Tusemezane tu kweli, kuna wale vijana ambao maybe wamekuwa wakingojea waweze kupewa hizo kazi za online digital tangia mwaka uliopita mwezi wa 10 alipoanza kuimba hilo, mpaka sasa hivi bado hazijaweza kupatikana, bado wanazidi kungojea mpaka sasa hivi. Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na akaweza kuleta ujumbe kama huu. Tafadhali na kuomba uweze kusikiliza alafu tuweze kusonga mbele.
Our young people, I must tell them very candidly, as a truthful man, that they don't have a choice because the opportunities are limited because of the way the economy is. Is that Kenya is an agricultural economy, and the bulk of the various activities one can do for a living are in agriculture. So naturally, it behooves our young people to get interested in farming and farming it right by doing the right thing, by doing accounts, by introducing some education in farming so that they don't just farm because they have nothing else to do. So we have many interventions in terms of financial inclusion. The Hustler Fund is a very innovative way of inviting our young people to be involved in agriculture. The sums may have looked small from the beginning, but it was on pilot. Right now, the phase 2 of the Hustler Fund, we are asking people to form themselves in small groups, and they can borrow from 50,000 shillings up to 1 million shillings, which is a lot of money for agricultural activities. And if young people can form themselves into a small project of 10 people to do some poultry rearing, they can do some pig rearing, they can do some dairy, they can do some greenhouse farming. The government has sufficient money to make available to our young people to get involved in agriculture.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, ameweza kusema kwamba vijana sasa hivi mnafaa kuparamia kilimo. Jiunge kwenye kikundi muweze kuomba nini? Muweze kuomba mkopo Hustler Fund. Akaweza kusema kwamba yeye anataka kuambia ukweli kama truthful man. Sasa hivi Kenya yetu hamna kazi. Kile ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kuingia shambani. Muweze mkalime, muweze kuleta chakula, kwa sababu taifa letu ni la chakula ama ni la kilimo. Kitu hichi kimeweza kunikumbusha na kuweza nikaanza kujiuliza maswali. What about mtazamaji wangu, wale ambao utazakuta, of course kuna wale ambao waliweza kusomea mambo ya agriculture economics, wengine wakaweza kusomea mambo na agriculture extension, mambo kama hayo, sielewi ni mambo kama hayo. Lakini what about yule ambaye aliweza kusomea economics, mambo ya uhasibu, aache kazi ya uhasibu ambayo alikuwa amesomea akuje kuipata sasa hivi aingie shambani? What about wale vijana ambao walikuwa wamekuwa promised na Ruto kwamba watapata kazi za online digital, wengine wakaanza kununua laptops kwamba kwa sababu watakuja kupewa online digital works.
Sasa hivi Gachagua ameweza kusema kwamba yeye kama truthful man, wacha waambie hakuna kazi katika taifa la Kenya. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kusalia ni kuweza kuingia shambani. Je, wewe unaona kwamba hii serikali haina mwelekeo? Unaona kweli hii serikali haina mwelekeo kabisa? Kwa sababu upande huu wanasema kwa sauti moja, tunataka kuwapea vijana kazi za online digital, tuweze kupunguza ukosefu wa ajira hapa nchi. Upande mwingine Rigathi Gachagua anasema kwamba vijana sasa ingieni shambani. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Si hao watu wanataka kuchezea akili za Wakenya, akili za vijana sasa hivi miaka ikiisha, alafu ule mwaka wa mwisho ndio watakuja kuambia Wakenya kwamba oh, unajua ile miaka mingine tulikuwa tunasafisha serikali kwanza, ule utawala ambao ulikuwa umetoka uliweza kuomba mikopo, utawala ambao uliweza kutoka waliweza kuiba pesa wakamaliza. Sasa tulikuwa tunasafisha rada, mkiweza kuniongezea miaka mingine mitano nitapunguza taxes, kwa sababu zile taxes zilikuwa zina clear loans. Muweze kudanganywa hivyo, tuweze kudanganywa hivyo. As if utawala ambao anasema eti kwamba uliweza kuiba pesa, utawala ambao wanasema kwamba uliweza kuharibu uchumi, rais mwenyewe alikuwa kule. Rais mwenyewe kipindi kile alikuwa ni naibu rais, na hakuna kitu ambacho Uhuru angesema angefanya bila ya Ruto kuweza kujua. Let me tell you Maina, hakuna kitu ambacho kama ni loan, hakuna loan ambayo Uhuru Kenyatta angeweza kuomba bila ya William Samoei Ruto kujua, kwa sababu lazima na yeye angetia sahihi. Na sasa hivi maybe atakuja kuambia kwamba miaka ile mingine tulikuwa tunasafisha rada, sasa hivi tuongezee miaka mingine tuweze kuleta kazi. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Si hao watu wanachezea Wakenya ama wanajua kenye wanafanya kuweza kucheza na akili za Wakenya? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.